Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakithink na wakiwaza kwamba siku ambayo Naseeb Junior na Tiffah mtoto wa Zari the Boss Lady, lakini Naseeb Junior mtoto wa Tanasha Donna Oketch, siku moja wakaja wakakutana katika maisha fulani hivi, ama wakikutana pamoja, basi kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea, na kitu chenyewe watu wengi wanaamini kabisa ni familia bora ya Diamond Platnumz. Kwa sababu gani watu wengi wanaamini kabisa akili ambazo anazo Tanasha Donna Oketch ukichanganya na akili ambazo anazo Zari the Boss Lady, what do you expect? Kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana talent kubwa sana, na wadada ambao wana heshima kubwa sana, na wadada wanaojielewa sana. Lakini kwa upande ule mwingine kule tunampata Zari the Boss Lady, wadada ambao ni wajasiriamali wenye akili, mdada ambaye anajitambua na kujielewa. So what did you expect? Kama vile Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady wanakutana kwenye joint fulani ya kufanya kitu fulani, what did you expect? Hapo ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambapo kama Naseeb Junior na Tiffah wakikutana, basi utaweza kuona kitu gani ambacho kitaweza kuhappen katika familia ya Diamond Platnumz. Kila mmoja anajua kabisa kitu ambacho kitaweza kutokea hapo ni fire, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana malezi mazuri sana kwa Naseeb Junior, lakini pia Zari anajitahidi kwa upande wake kuweza kumlea Tiffah vizuri sana, na kila mmoja anaamini kabisa Tiffah atakuja kuwa moja kati ya vixen wazuri sana, lakini pia atakuja kuwa kati ya mastaa wakubwa sana ambao hajawahi kutokea katika kipande hiki hapa cha Afrika. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta vitu vingi sana na maswali mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa kitu ambacho amekuwa kikifanya Zari the Boss Lady, lakini pia kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch kwa Naseeb Junior ni vitu vizuri sana na ni vitu vya kuigwa kusema za ukweli, ambapo kila mmoja anataka kuzingatia anatakiwa kufanya vitu kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch na Zari the So bwana, kila mmoja amekuwa akiamini na akidhani kabisa kwamba one day, siku ambayo Naseeb Junior ataweza kukutana na Tiffah, na pindi pale watakapokuwa wakubwa, basi Diamond Platnumz atakuwa amepata familia madhubuti sana, lakini pia familia ambayo itaweza kucontrol kila kitu katika upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akipata tabu na kuonekana hakuna mrisi ule ambaye kusema za ukweli ataweza kuweza kucontrol zile mali za Diamond Platnumz, bali kila mtu anaonekana kabisa atazingua. Lakini kwa upande wa Tiffah lakini na Naseeb Junior wanaonekana kabisa ni watoto ambao wako vyema, lakini wapo vizuri sana na wanaweza kucontrol mali zote za Diamond Platnumz pindi watakapokuwa wakubwa, kwa sababu wanaonekana ni watoto wenye akili sana, lakini pia watoto wenye nidhamu na watoto ambao wanajielewa sana katika familia ya Diamond Platnumz. So Tiffah bwana, tunaweza kusema kwamba ni mtoto wa baba kabisa, kwa sababu always Tiffah amekuwa akionekana kumpenda sana Diamond Platnumz ya kuliko mtu yoyote, na kitu hicho hapo bwana kimeonekana wazi kabisa katika klipu zote ambazo utamwona Tiffah, basi atakuwa Tiffah na Diamond Platnumz, na sehemu zozote ambazo wewe utamuona Nillan, basi utamuona na Zari the Boss Lady. Kwa ni kama vile yani Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate na amekuwa akimpenda sana baba yake kuliko watoto wengine wote wale pale wa baby mamas wa Diamond Platnumz, kwa sababu Tiffah ameonekana kutake sana party kwa Diamond Platnumz pindi tu pale ambapo wataweza kuwa wote, na kitu hicho hapo kimeonekana ni upendo mkubwa sana wa Tiffah kwa baba yake Diamond Platnumz, lakini kitu kizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli kinavutia sana. So Diamond Platnumz tunaona kabisa ni jinsi gani ambapo ameweza kuwa matured enough na akiweza kufanya vitu ambavyo kila mmoja hajategemea kama kweli angeweza kuvifanya. So Diamond Platnumz tunaona kabisa ameweza kuwafundisha wakina nani, wakina Tiffah, lakini Nillan, lakini pia na watoto wa Esma, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana, lakini watu wengi wamekuwa wakimgea congratulations nyingi sana Diamond Platnumz kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kitu hicho hapo kimekuwa bora sana kwake yeye Diamond Platnumz, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi anaanza ku experience ni jinsi gani ambavyo anaweza akahandle familia yake, lakini pia akahandle watoto wake. So kitu hicho hapo ni kitu cha kujivunia sana, lakini pia ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja amekuwa akikitamani kitokee katika maisha haya hapa ya Diamond Platnumz, lakini pamoja pia na watoto wake. So bwana Naseeb Junior na Tiffah ni watoto ambao kusema za ukweli Diamond Platnumz inabidi ajivunie sana, kwa sababu ni kama vile ni watoto ambao wako be blessed sana, ni watoto ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akizungumzia tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akiwapenda kwa the way vile ambavyo amekuwa akiact. Yani wamekuwa na vitu vingi sana ambavyo kila mmoja amekuwa akisema mambo tofauti tofauti kutokana na watoto hawa hapa, na hii yote inatokana ni jinsi gani tu ambavyo Diamond Platnumz amedhihirishiwa kwamba yeye kama yeye lazima anapewa kopi na Mwenyezi Mungu, na kitu hicho hapo ameweza kubarikiwa Diamond Platnumz, kwa sababu kupata watoto ambao unaendana nao kwa vitu vingi basi ni vikubwa sana, lakini pia kupata watoto ambao wanaendana ni jambo kubwa sana, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo Tiffah na Naseeb Junior wamekuwa wakiendana sana, na kila mmoja kama vile kuonekana atakuja kukopi kabisa vitu vya Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja mwingine wakisema. Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru kwa sababu hapa ndio tamati na nimefika hapa, lakini tu pia nikuambie kwamba unaweza ukadrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.